Kwa hiyo na mimi mzee wa minyama, mzee wa minyama, mzee wa kunyamatika. Kwa hiyo wote sisi kwa pamoja leo tumesaini deal na tumekuja mbele yenu, tumesaini deal na kampuni hii kubwa ya Tron Motors. Ndio maana umeona tayari tumeanza kuongea moja kwa moja. Kwa hiyo deal tayari, deal done, done deal. Na si deal la mzaha mzaha, ni deal ambalo limeshiba, kwa sababu hii ni kampuni sio ya wasiwasi. Sasa Tron Motors wanaagiza magari na kuuza. Unaweza ukaagiza, umeliona huko ukaagiza nalo, wakakuletea kwa haraka zaidi ukalichukua. Unaweza ukatembelea showroom yao Mwenge hapa ukaona gari. Kwa mfano mimi nimepita sasa hivi nimeona pale kuna vifaa vimeshuka pale, sio vya kitoto, Land Cruiser, unachagua tu wewe uwezo wako. Land Cruiser nimeona, nimeona kuna yani magari ya kila aina, kuanzia gari ya uwezo wako wewe mdogo mpaka uwezo wako mkubwa, yote yako pale. Kwa hiyo kutegemeana na mfuko wako. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, kwa upande wangu mimi kama balozi wa Tron Motors na wakaribisheni sana, njooni mnunue magari kutoka kwetu. Na uzuri unatujua sisi kina Kitenge, unamjua Queen, unamjua Privadinho. Sasa bwana, hatuwezi kukuingiza mkenge, maana tunakutana. Hatuwezi watu kama sisi tunapozungumza magari tunamaanisha kwamba ni magari ya ukweli, ni watu wa uhakika, watu ambao wakikwambia bwana gari yako inakuja ndani ya siku 30 mpaka siku 32, basi ni kweli siku hizo utakuwa gari yako iko mkononi mwako kutoka Japan. Kwa hiyo baada ya kusema maneno hayo, nimkaribishe ambassador mwenzetu Queen, na yeye amwagike hapa azungumze upande wake, alafu kisha tutamkaribisha na Privadinho naye. Baada ya hapo tutaruhusu maswali kutoka kwenu. Karibu sana.
Habari za asubuhi. Ninayo furaha kubwa sana kuwashukuru Watanzania wenzangu kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na kuwa nasi katika jamii kwa ujumla. Lakini pia ninamshukuru sana Mheshimiwa wa Tron Motors pamoja na timu yake kwa ujumla kwa nafasi kubwa ambayo sisi wametupatia. Kwangu mimi hili ni big deal, I say. Very, very big, na siku ya leo kwangu ni historia. Lakini pia nashukuru kuwawakilisha wanawake wenzangu Tanzania katika sekta hii ya magari. Nawahakikishia kuwa Tron Motors ni kampuni ya uhakika. Wale wenye vikoba vyetu, wale ambao tunatamani kuwa na magari, basi ndoto yetu safari hii inaenda kukamilika. Unataka kubadilisha gari, umechoka gari ambayo umeitumia muda mrefu, karibu Tron Motors. Lakini pia tunayo nafasi ya kuwakopesha Watanzania, especially wanawake. Pia tunaangalia sana vikundi na namna ambayo tunaweza kuwasaidia. Lakini pia ukitaka gari nzuri ya uhakika na gari ambayo iko kwenye standard, kama ambavyo unaweza kutuona sisi, utapata gari kwa kiwango cha juu. Na kuhakikishia hiki kwa kusema kwamba Tron Motors mpaka tumeamua kusaini nao deal, si kampuni ziko nyingi za magari. Kwa hiyo unaamua kufanya deal na kampuni ambayo unaona kabisa hii ni ya uhakika, unaona kampuni kabisa hii haiwezi kuniangusha, kwa sababu sisi ni brand. Kwa hiyo anavyokuja kukuangusha mtu huwezi kudeal naye. Kwa hiyo karibuni sana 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 Watanzania wote, wanawake wenzangu na wanaume pia. Ukija pale mimi nitachukua nafasi kubwa sana ya kuhakikisha unapokuja kununua gari Tron Motors, funguo itatoka mkononi mwangu. Karibuni mno. Karibu sana Hero.
Za saizi kutoka kuongelea kuhusu wanawake kuwa na magari. Alafu naona hapa wengi vijana hapa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba moja kati ya zawadi kubwa utakao kuja kutoa, zamani walikuwa wanatoa maua. Sasa hivi shekhe inabidi upeleke zawadi ya gari. Lakini wakina mama wenyewe pia wamesema, wamejitanabaisha kwamba wanaweza kununua kupitia vikoba na kadhalika. Uzuri pia Tron Motors, gari inawezekana ikawa inauza milioni 10, unaweza ukaja na milioni 5, nyingine ukamalizia kidogo kidogo. Kwa hiyo kuna uwezekano pia ukaja ukaambia bana, mimi na mshahara wangu nalipwa hapa Global, nalipwa hapa Millard, si nalipwa kwa Kitenge, Kwa bana, naomba mnikate kidogo kidogo, mnipe gari. Msiasili, watu wanaweza kahisi kuwa na gari ni kuwa na pesa nyingi. Watu wengi sana wanaogopa kununua magari, lakini amini kwamba kuna watu wengi tunaendesha magari mjini, lakini ile hela inakatwa kidogo kidogo. Mtu anahisi kutoa milioni 20 kwenda Tron Motors kununua gari, basi nayo atupaa. Unaweza ukaja pale, kikubwa tu uje uaminifu. Kwa mfano mimi gari yangu ya kwanza nimenunua pale, yaani si kwamba mimi ni balozi kwa maana ya nimekuja kwa sababu tunataka kumtangazia. Mimi nimenunua gari pale Tron Motors na kuna vitu vingi ambavyo nimebaini kutoka kwake. Plate number ya gari yangu ni ECT. E ni educations. Ukienda pale atakupa elimu, unataka gari ya namna gani. Unakaa mtaani unaambiwa Nissan ndio hali zinazingua sana. Utaenda pale atakusaidia, atakuelimisha. Cha pili ni trust, kwa maana ya ECT ile kuna timu shoni kule, sio? Ni watu waaminifu. Gari yako itakaa siku 30, itakaa siku 28, unaagiza, atakuaminisha gari yako bana kwa wakati huu. Uzuri pia ukitaka kuitrack gari yako ikiwa natoka Japan labda kwenye meli, anakuambia sasa hivi imefika Singapore, imefika Rombo, ipo Kaliua, gari inakuja hiyo. Kwa hiyo kimsingi ni watu waaminifu. Lakini mwisho ni C ambayo ni commitment. Ni watu wa, kwa maana ya kwamba gari yako ukimpa pesa, kama anataka kukupa gari fulani ambayo ni sahihi, yupo committed. Hawezi kukuletea kwamba bwana mimi nataka RAV4 new model au RAV4 nyingine, hapana. Kwa hiyo ni watu ambao wana commitment ya hali ya juu. Utaka zile details zako za gari unazipata kwa wakati, gari imeshafika bandarini, wana clear chap, unaweza kupata gari yako. Kwa hiyo kimsingi na wasihi sana vijana, mimi sana sana tadili sana vijana ambao najua mjini wanapambana kuwa na magari. Ukiwa na gari chef, ukishika fungua gari hivi, ukipita sehemu ukienda, kuna heshima fulani hivi unapewa. Hata ukienda Rombo, wewe hutumwi kwenda kumwaga utumbo shambani wakati ng'ombe na mbuzi anachinjwa. Wewe ndio utakaa kwenye kiti, wewe ndio utatoa maelekezo mbuzi achinjweje, kwa sababu umeenda na funguo ya nini. Kwa hiyo vijana tupambane, inawezekana. Gari sio ghali na Tron Motors. Ukinunua gari na Tron Motors unapata gari nzuri, sio gari mbaya, gari nzuri, na naamini inawezekana kwa vijana wenzangu kuweza kupambana. Karibuni sana Tron Motors. Wako pale Mwenge mpakani. Kupitia mitandao ya kijamii unaweza ukapata. Kitu pekee alichonikosea mimi Tron Motors, nilimwomba gari ya njano Yanga. Hapo ndo sehemu aliponiangusha. Lakini nikamwambia
Lakini ataleta, nimeongea naye ataleta na tutakubadilishia ile iliyoko sasa, na siku hiyo kubadilishia tutawaita tena, bwana, sasa balozi anabadilishiwa gari anapewa ile.
ataleta gari ya njano. Ya njano. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Hawa sio madalali wa kuuza magari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.